Amekuja Mfilipino. Tuambie sasa kwenye knockout ya mama. Ni knockout ama tunaenda kumaliza?
Mchezo ukiruhusu knockout tunacheza knockout, yeye akiruhusu tupigane mchezo vile vile unavyotaka tutapigana. Ya, kwa hiyo ni mpiganaji na mimi mpiganaji. Ya knockout ya mama lazima tuiweke mbele kwanza, japokuwa tunacheza mchezo wa kuitafuta knockout ya mama.
Tunaitaka milioni 5 ya mama kweli?
Milioni 5 itakuja tu, kwa ajili gani sasa isije?
Na maandalizi yake yako sawa kwa ajili ya hiyo milioni 5?
Ya, tumeumia mazoezini, inabidi kesho tuje kuonesha mchezo mzuri juu pale.
Pamoja na hayo yote inaonekana bado unamhitaji Tony Rashid. Uhitaji wako wa Tony Rashid huoni unaweza kuleta athari yoyote juu ya huyu bondia aliyekuja mbele yako?
Sasa hivi inabidi yeye ndo anihitaji mimi, sio mimi nimhitaji yeye.
Tony tena wewe ndo akuhitaji wewe Tony.
Ya, atakuja tu mwenyewe.
Bana champion, tunaona wewe uko karibu na Salmini. Tuambie nini siri ambayo iko ndani yake?
Mimi nimekuja kusahihisha yale makosa madogo madogo sababu nishampiga Filipino. Kwa hiyo huyu kama marudio kwa Salmini. Salmini ni kitu kimoja.
Asante sana.
Sasa
Mambo tuambie, kesho ushindi upo, watu watarajia ushindi au
mambo poa? Niweze kumshukuru Mwenyezi Mungu. Vile vile pia nishukuru macho na kampuni yangu pendwa. Watu wategemee ushindi, kuangusha.
Iliyopita knockout ilikuwa ya mapema zaidi. Tutegemee knockout ya mama, knockout itakuwa mapema.
I don't know but ngumi zitapigwa. Yeah.
Jaribu kuzungumza na mpinzani wako. Inaonekana amekuja kwa kasi moja tu ya kupambana. Inaonekana ni bondia ambaye yuko very concentrated. Ushafuatilia ukaona mapambano yake kuona inakuwa.
Nimemfuatilia, ni bondia mzuri, si wa kubeza, lakini nataka kwenda kumhakikishia mzuri
Motisha ya milioni 5 ya mama, kwa maana kwa atakayeshinda Ibra sasa
Ya, tumejiandaa kwa asilimia kubwa sana.
Asante sana.
I'm very fine.
Welcome to Tanzania.
Thank you so much. Thank you.
How do you feel to be in Tanzania?
Ano? Ano ba yung Tagalog?
Ano pakiramdam mo ngayon?
Oo nga, ano nga Tagalog ng ano?
I'm good. Tagalogin mo na lang.
Sa
Okay, tell us your preparation on tomorrow.
Na pressure lang ako dito sa dami ng people dito sa lugar ninyo. Sobrang support ng Boxing Mafia promotion event.
Ya Mama.
Si Mama, thank you.
Thank you. You good?
Yeah, I'm fine, man. I'm good. I'm excellent.
Your preparation about tomorrow?
You know what's happening? Preparations don't matter now. The fight is tomorrow. All that you're going to see is my performance in the ring tomorrow. So that's what's important at the end of the day. Because the boxer prepares every day. You know, he prepares for a fight. So when a fight comes, you know that now you focus on the fight. Simple as that.
A boy say you are talking too much.
No, the thing is, you know, he's still a young man. So I understand when you deal with young boys, they like that. I was less age sometimes, you know. So I understand that he's still crazy in the head, so he's fine.
There is a knockout tomorrow?
Trust you me, I know my strength, and I know my skills. If it happens that I catch him, he might go. And I see he's good, he's stopping people, and he stopped Joey the last time. So I can tell he's a good boxer, and he's eager to show his talent. He wants to grow. He wants to be a champion, you know. So I know how to be a champion many a times. So for now, tomorrow in the ring, when I've got the gloves on, all the things will be happening inside there.
We know how Tanzania box. Yao ya kwa mara ya kwanza IBA inachezwa Tanzania na wewe Tanzania unakwenda kupigania hii kwenye knockout ya mama. Tuambie maandalizi yako na ni nini ambacho kitaenda kutokea kwenye usiku wa kesho?
Mwenyezi Mungu, pia ningependa kushukuru promotion yako ya Mafia Boxing Promotion kwa kuandaa fight kubwa kama hii. Pia ningependa kuwashukuru wadhamini wote waliofanikisha fight kufanyika, hasa Shoppers, SN TV, Wasafi, GSM, wadhamini wote hata mchezo wadhamini wote waliofanikisha fight. Pia nawashukuru sana. Pia ningependa kushukuru, pia ningependa kuambia mashabiki wa ngumi kwamba Watanzania wapenzi wa mchezo wa boxing, pia ningependa kuambia kitu kimoja kwamba na sisi tumefikiwa sasa.
Asante sana Mteze, moja kwa moja tukizungumza kutoka Magomeni sokoni, bila shaka tuweze kutoa shukrani zetu za dhati kwa wadhamini wote ambao wanafanikisha Ama wataenda kufanikisha kile ambacho kitatokea kesho.
Sisi Kwa sababu fight ina jina kubwa sana, knockout ya mama. Kwa hiyo kwamba na mama pia naamini taarifa hizi atakuwa nazo, na naamini kabisa kuna baadhi ya maneno ambayo nayasikia japo nilikuwa camp, mama pia yuko tayari kusupport mchezo wa boxing.
Na kwa kukamilisha hili na kusema machache kwamba milango itakuwa wazi kuanzia majira ya saa 10 jioni na kuendelea. So tiketi ambazo ziko available muda huu ni tiketi za shilingi 10,000 pamoja na 30,000 kama VIP.
Pia ni moja ya opportunity kubwa sana kwetu sisi mabondia, kwa sababu haikuwa hivyo zamani. Kwa hiyo naamini miaka 5 mbele inakuja tutakuwa tuko sehemu moja pazuri sana kwa sisi mabondia.
So muda ni sasa hivi. Kilio ambacho kilikuwa kimesubiriwa kwa muda mrefu ni kuanzia kesho majira ya saa 10 jioni na kuendelea, tunaweza kushuhudia mapambano yote live kupitia
Kuna taarifa kwamba mama huenda akatoa milioni 5 kwenye kila knockout ambayo itapigwa na hapa. Hii inakupa wewe motisha kwa namna gani kuelekea kwenye knockout ya mama?
Ila nipa motisha sana nikiwa kama bondia, na pia ndio maana mwanzoni nikasema kwamba napenda kushukuru kwa sababu jina la fight kwamba knockout ya mama, kama pia akaipata taarifa, kwa sababu mabondia tulikuwa tuonekani, ila sasa hivi nashukuru
Cool TV channel namba 115 ambayo inapatikana katika kisimbuzi cha Azam TV. Sina la ziada kutoka hapa Magomeni sokoni. Tukutane kesho kwa ajili ya burudani mwisho matokeo.
mheshimiwa mama yetu Mama Samia Suluhu pia naye kaliona kwamba vijana wapo vijana wetu mtaani ambao wanavuja jasho.
Sasa knockout ya mama kama ni nini, inasalia shukrani sana.
Yeah.
Unakwenda kupigana na mpinzani ambaye anakufahamu vizuri kwa sababu ulitrain kwenye gym yao South Africa. Unadhani inaenda kukupa changamoto kwa namna gani kuelekea kwenye fight hii?
Itanipa changamoto kidogo, japo sio sana, kwa sababu bondia ukiachana naye wiki mbili ana uwezo wa kubadilishwa, kama hivi unavyoona sasa hivi kwamba tupo na kocha mwingine kabisa kaja, kocha Tipo kutoka Nigeria, kwa kaja pia kaniongezea baadhi ya vitu. Kwa hiyo naamini kwamba kuna vitu kesho mtaviona vya tofauti katika ring.
Okay. Shukrani. Tunafahamu rekodi za mabondia wa South Africa washaikuja hapa. Na Samali alikuja hapa, Bongani alikuja, wote hakuna bondia nyani. Umeshamfollow na ukamwona labda upiganaji wake?
Before hawajaja hata mabondia wenyewe wa South Africa, mimi niliwahi kuishi South Africa. Kwa hiyo ni mabondia ambao ndio maana hata mwanzo nilisema kwamba ni mabondia ambao nawaheshimu, kwa sababu najua kwamba wanajitambua na nini wanachokifanya. So mabondia kwa kurupukia. Kwa hiyo kwamba naposema kwamba kesho tutapigana kama jihadi, kwamba mwenyewe anajua kwamba kesho kuna kazi, na naamini mkanda utabaki kwenye ardhi ya Tanzania.
For you heading for tomorrow.
It's not going to be a nightmare for me.
True.
No, it's not going to be a nightmare. Everywhere I've been, people tell me it's going to be a nightmare, it's going to be a nightmare, it's going to be a nightmare. I don't care anymore. I keep winning. That's all that matters.
Do you think it's going to be easy tomorrow?
It's not going to be easy. I'm fighting a champion. He's coming to win. I'm also coming to win. So it's not going to be easy. But whatever happens in that ring, I'm there for it.
How do you feel looking belt is aside?
Pardon me?
How do you feel tomorrow fighting while the belt is aside?
I'm confident. I trust my training. I trust my coach. I have nothing to worry about.
Thank you and all the best.
Thank you so much.